Anaitwa Masudi Muhina, mheshimiwa diwani huyu hapa. Tuko naye kwenye exclusive interview hapa ya Icon TV. Lakini hivi karibuni kupitia uchaguzi wa marudio wa Liwale tumeona baadhi, kwa sababu tulikuwa tumeona hapo mwanzoni, siku za nyuma, siku kadhaa, miaka kadhaa iliyopita, chama cha wananchi CUF kikiingia kwenye mgogoro mzito, lakini kupitia uchaguzi wa Liwale tumeona baadhi ya wabunge ambao walikuwa katika timu nyingine, maana sasa hivi kulikuwa na ile timu walikuwa wanasema timu profesa, timu Maalim, hiyo ni CUF yote kwa pamoja. Lakini wale ambao walikuwa katika timu ya Maalim tumeona baadhi ya wabunge Katani kupitia nani wabunge wa nani wa namaanisha kusini huko Katani, Bobani, lakini mheshimiwa Bwege pia wakiungana kwa pamoja kwenda kumnadi mgombea wa CUF upande wa Liwale. Nataka nifahamu kipi zaidi, kwa sababu wewe ni mkurugenzi wa ulinzi na inasemekana kwamba wewe ndio ulikuwa unawapokea kule. Ni kitu gani zaidi wakati wanakuja ulikuwa ukizungumza nao na mpaka unafikia hatua wanakwenda kupanda jukwaani?
Kule tulichokuwa tunakizungumza ni CUF.
Naam.
Na wabunge wale ni wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia CUF.
Okay.
Kwa hiyo kwa sababu walikuwa ni CUF na wao wanaomba kuja kumsaidia kampeni mgombea wa CUF, mimi sikuwa na kipingamizi. Tulichotofautiana tu ni kwamba Katani na Mtolea walikuwa wameleta wabunge wa Chadema, walimleta mbunge wa viti maalum kupitia mkoa wa Lindi wa Chadema, tukamfukuza. Lakini walileta mgombea mwingine mbunge mwingine wa Chadema, mbunge wa jimbo la wapi nadhani nini anaitwa Cecil Mwambi, sijui jimbo la Ndanda, naye alikuwa anataka kuja kufanya mkutano, kuja kujoin na sisi kwenye kampeni. Nikamkataza, nikamwambia hapana, sisi hapa tunapokea wabunge wa chama cha CUF. Kwa hiyo hatukuwa na tatizo na mbunge wa chama cha CUF, tulikuwa na tatizo na wabunge wa vyama vingine, kwa sababu pale tupo CUF, tunamnadi mgombea wa CUF na hatukuhitaji vurugu zozote. Kwa hiyo matatizo ambayo yaliyokuwa ndani ya chama chetu tuliyaweka pembeni tu kwa ajili ya ule uchaguzi wetu. Mbunge ni mbunge wa Jamhuri ya Muungano kupitia CUF, anakuja kumnadi mgombea wa CUF. Hilo hatukuwa na tatizo nalo.
Okay. Na upande wa Maalim pia, kwa sababu mwishoni huko wakati wa kutaka kuja kufunga kampeni, taarifa nyingi zilikuwa zikisambaa zinaenea kwamba Maalim Seif Sharif Hamad anakwenda kufunga kampeni. Je, kulikuwa na ukweli wowote, labda taarifa ziliwajia kwamba Maalim alikuwa anakuja pia kwenye kampeni hizo?
Mimi kama mratibu na msimamizi mkuu wa uchaguzi kule sikuwa na taarifa hizo. Zile zilikuwa propaganda za Maragande tu.
Okay.
Zile zilikuwa propaganda za Maragande, anataka kuwapiga wenzake pesa. Taarifa nilizokuwa nazo mimi ni za wabunge wa CUF wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuja kushiriki kampeni kumnadi mgombea, lakini sikuwa na taarifa kwamba Maalim Seif anakuja kwenye kampeni za kumnadi mgombea wa ubunge wetu. Na kama angekuwa anataka Maalim angeongea tu na mwenyekiti wake Profesa Lipumba, wakaja kule. Hiyo mimi haikuwa na tatizo, kwa sababu mimi kama ningepata oda kutoka kwa mwenyekiti, mimi nisingepinga kitu chochote.
Hawa ambao wamekuja Liwale ni watu ambao walipitia moja kwa moja kwa Profesa Lipumba au kwamba walikuja moja kwa moja kupitia kwako wewe?
Hawa wote ambao waliokuja kule ni kwamba wamekuja kwa niaba ya kuja kusaidia shughuli za kampeni kama wabunge.
Okay.
Lakini wote wamepitia kwenye mikono yangu. Kwa hiyo baada ya mimi kuona kwamba wabunge wanakuja na ni wabunge wa chama cha CUF, nimemweleza tu mwenyekiti. Mwenyekiti akanipa baraka kwamba hiyo haina tatizo, ikiwa kama wanakuja kwa ajili ya kumnadi mgombea wetu wa ubunge, kubali tu mfanye nao kazi kwa ajili ya kuhakikisha chama chetu kinashinda.
Okay. Unaiona wapi CUF kuelekea 2020?
Naiona inaelekea vizuri mno. Na mfano Dani, wewe uliwahi ulikuwepo Liwale, umeiona CUF ilivyokuwa na nguvu. Na we Dani umeshuhudia hata uchaguzi tuliofanya kata moja inaitwa kwa Gundwa kule Korogwe. Dani umeshuhudia uchaguzi tuliofanya Nalingu Mtwara. Dani wewe umeshuhudia uchaguzi tuliofanya kata ya Makorora Tanga na kata Mabokweni Tanga, umeshuhudia. Kwa hiyo CUF naiona 2020 itakuwa na nguvu kubwa tofauti na watu walivyokuwa wanafikiria.
Okay, sawa. Of course mimi ni kweli nimeshuhudia uchaguzi mwingi sana baadhi ya maeneo mengi sana kupitia pia chama cha wananchi CUF kwamba wako vizuri pia. Nataka nifahamu kwamba ni sehemu gani ambayo CUF kama CUF inakwama kuweza kupata ule ushindi, kwa sababu tunafahamu CUF hata ukiachana sasa hivi CUF ya miaka nyuma ambayo iliyopita ni CUF ambayo ilikuwa ina nguvu, lakini ni CUF ambayo ilikuwa haipati nafasi ya kuweza kutoa wawakilishi wengi kwenda nani katika bunge la Jamhuri. Ni sehemu gani zaidi ambayo mnakwama?
Kimsingi sio kwamba tulikuwa tunakwama, ilikuwa tuna baadhi ya majimbo hatukujipanga nayo vizuri. Lakini kuanzia mwaka 2014 tulianza kujipanga, tukajiwekea utaratibu wa mikakati ya majimbo ambayo tunayohitaji, na mkakati wetu ulianza na kusini. Na kusini mwaka 2014 tulianza nao vijiji vingi, tulipata kusini. Lakini kusini huko huko tulikojiwekea mikakati mingi tulipata halmashauri. Kusini huko huko tulipata wabunge wengi. Kwa hiyo ule sio mpango tu kwamba umejizukia tu, ni mpango uliotengenezwa na Profesa Ibrahim Haruna Lipumba kama mwenyekiti wa chama taifa, kwa kujiwekea utaratibu kwamba sasa tunahitaji tupate majimbo mengi kusini, na kweli mipango yetu tumeelekeza nguvu kubwa, tumeelekeza uchumi mkubwa maeneo ya kusini, na hatimaye mwaka 2015 maeneo ya kusini yamejibu kwa ile mipango yetu ambayo tulijiwekea.
Okay. Labda nifahamu baada ya uchaguzi wa Liwale sasa, kimfano kama hivyo wabunge kupitia kwenye wa CUF au ambao hamkuwa nao mwanzoni, ambao kidogo mlikuwa mmekwaruzana hapa kati, wamekuja Liwale, mmeungana kwa pamoja. Nataka nifahamu uchaguzi wa Liwale umeshaisha, nini kinaendelea kupitia kwa wabunge?
Tunazungumza nao vizuri.
Okay.
Tunazungumza nao vizuri na hatuna mikwaruzano nao. Kwa hiyo kama wataendelea kubaki katika misingi ya chama, sisi hatuna tatizo nao. Naam. Kwa hiyo mpaka sasa sisi tumekutana Liwale, tunazungumza nao vizuri. Mfano mdogo, Mheshimiwa Bwege alikamatwa akifanya mikutano yake katika jimbo lake. Tumekwenda kumuona na kumpa pole na endelee na kazi zake, na mimi Bwege tunawasiliana siku zote. Kwa hiyo mimi sijui misimamo yake inabaki vipi, lakini mimi kama mbunge wa CUF, mbunge tunayezungumza, mbunge aliyekuja Liwale, tunazidi kusalimiana, tunazidi kuongea vizuri. Kwa hiyo kama ana misimamo mingine tofauti, hiyo mimi sijajua, lakini hakunionyesha bado. Kama CUF tunaendelea vizuri.
Okay. Kwa hiyo kama kuna wengine pia na wenyewe wanakaribishwa kuja kujoin sasa.
Hatuna tatizo sisi, tunahitaji ikiwa tunatafuta wanachama wanaotoka CCM waje CUF, utamsukumaje mtu wako wa CUF kumkaribisha aje mfanye shughuli za chama kujenga chama cha CUF chetu?
Okay. Waambie chochote kizuri wa Tanzania ambao wanakuangalia sasa hivi kupitia Icon TV.
Watanzania tunawakaribisha sana CUF, waje. CUF ndio chama chenye sera mbadala. Haya mambo yote yanayotokea leo hii wote watu wanajua. CUF ilipokuwa ndiyo ina kiongozi wa upinzani, ndio ilikuwa chama kikuu cha upinzani, shughuli mlikuwa mnaiona, Watanzania wanajua. Mtu pekee akisema ninafanya hiki, watu walikuwa wanamuona profesa. Akisema anatoka kwenda kufanya jambo, profesa anatoka. Wajitathmini, waangalie ni viongozi wangapi, ni wenye viti wangapi ambao sasa hivi mfano ni hiyo Chadema ina nguvu, ndio chama kikuu cha upinzani. Wapi wamewahi kuthubutu kusema jambo hili watafanya tu halafu akafanikiwa? Hakuna, kwa sababu hakuna kiongozi mwenye uwezo wa uthubutu. Wairudishe CUF madarakani kama zamani, waone mziki ambao utakao kwenda kwa ajili ya maslahi ya Tanzania.
Okay. Sasa nini Masudi ambacho kinakwamisha sasa hivi, kwa sababu tunawaona pia hata katika haya mauchaguzi mavitu chungumzia ambao wanatokea mnalalamika pia sana, kama hivyo unasema kwamba CUF ni chama ambacho kilikuwa kikisema kitu fulani hiki basi mnaenda suti moja kwa moja. Nini kinakwamisha sasa hivi? Au kwa sababu ya hii migogoro ambayo iliyokuwepo ndio inasababisha kwamba nyinyi msiweze kutoa maamuzi sahihi?
Mgogoro ni sehemu, mgogoro ni sehemu ambao unaosababisha, lakini pia tunajipanga zaidi. Sisi tunajipanga zaidi. Huwezi ukatumia rasilimali kubwa katika haka rasilimali kadogo halafu ukaenda na mapambano ya mambo mengi. Upambane kwenye ujenzi wa chama chako, upambane sijui na kupambana na nini. Kwa hiyo kuna vitu vingi. Kwa hiyo unatizama kwanza, kwa sasa kipaumbele chetu ni kipi? Kipaumbele chetu kwa sasa ni kumaliza mgogoro wetu na kuijenga CUF yetu. Kwa hiyo mambo mengine tutakutana 2020.
Okay, asante kwa kuichagua Icon TV. Mimi naitwa Dani Kaboma, the Icon mwenyewe. Lakini kama bado hujasubscribe, naendelea kukuhimiza subscribe sasa hivi ili usipitwe na uhondo wa vipindi vingi vizuri, update zote kali ambazo zinazotokea kutoka kila hengo ya dunia. Facebook unajulikana kwa jina hilo hilo Dani Kaboma, lakini Instagram unajulikana kwa jina hilo hilo Dani Kaboma.
Asante na shukrani za dhati zikufikie wewe ambaye umeamua kuchagua Icon TV. Mimi naitwa Dan Kaboma, the Icon mwenyewe, steering wa mji, lakini mimi ndo Icon TV CEO. Lakini kuelekea Desemba 22, 2018 ambao tunakwenda kutimiza miaka 2 tangu kuanzishwa kwetu. Na nachukua fursa hii kuweza kuwashukuru wote ambao wameweza kuisababisha Icon TV iweze kuwa kama Icon TV ambapo inaonekana pia sasa hivi. Na kuna changamoto nyingi kwa kweli ambazo pia tumeweza kukutana nazo kama binadamu, lakini kama chombo chengine pia cha habari. Na moja ya changamoto kikweli ambayo naikumbuka mpaka sasa hivi na sidhani kama nitaweza pia kuisahau ni nakumbuka mwaka jana wakati tunatoka kazini, ilikuwa ni maeneo ya Sinza, tuliweza kuvamiwa pia na vibaka na kuweza pia kunyang'anywa vifaa vitendea kazi pia kwa ujumla. Kwa hiyo kitendo ambacho pia kiliweza kuturudisha nyuma kwa asilimia kubwa pia zaidi. Kwa hiyo kikweli ilikuwa ni changamoto kubwa kwa sababu kwanza ilikuwa ni kipindi ambacho tunaanza, unaona. Kwa hiyo baada ya kuturudisha nyuma hatukuwa pia tena na vifaa vingine ambavyo viliweza kutusaidia kwamba sisi tuweze kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo tuliweza kusimama pia kuto kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana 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 sana. Ziko nyingi na tutaendelea kujulishana zaidi kadri ya muda pia utakavyokuwa unaenda kuelekea Desemba 22.